Cosmas Cheka, umerudi katika fomu, unaweza kusema hivyo. Nini ambacho unazungumzia baada ya pambano lako ile ambalo limemalizika usiku wa kuamkia hii leo, naweza kusema hivyo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeweza kuisha salama. Pia nashukuru watu wangu wa gym, namshukuru kocha wangu, familia yangu kama mzazi, imeweza kunisecond vizuri na kunipa mawazo mazuri. Kwamba najua shabiki wengi walikuwa na hamu kumwona Cosmas Cheka akiwa anarudi, lakini nimeweza sasa kurudi kidogo kidogo kutokana kuna mambo yalikuwa yako sawa kidogo, unajua mambo ya kifamilia, si unajua na umri unazidi kwenda sasa, tuna watoto, tuna nini, tuna mitikasi mingine kina kidogo, na muda lazima ukae pembeni kidogo ufanye mitikasi ya kimaisha. Kila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote mambo yanakwenda sawa na mechi yangu imeweza kuisha salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mpinzani wako unazungumziaje katika pambano hili?
Ni bondia mzuri ambaye raundi ya kwanza uliona alikuwa nilijaribu kutulia kumwangalia, unajua bondia wanatoka kwenye macho wanakuwa ni wakali sana. Kwa lazima utulie akili, tofauti na washabiki wengine wanavyotaka, kosi hivi, lazima uangalie bondia yako, mpinzani wako yukoje. Hiko ndio kikubwa katika boxing. Na niliweza kumwangalia raundi ya kwanza yuko vipi, na raundi ya pili ya tatu basi nilijaribu kumpiga mbavu kidogo nikaona ameshuka. Kocha akaniambia jaribu kupiga tena mbavu mara mbili mara tatu, kweli alishindwa kuendelea. Hiyo ndio kikubwa zaidi kwangu mimi.
Baada ya pambano hili nini kinachofuata kwa Cosmas Cheka tunategemea?
Ni mazoezi na maandalizi mambo mengine mengine, na kama hivi na maandalizi yangu mengine ya shule ya chuo, basi na kazini kwangu na kuangalia familia yangu, maisha yanakwenda huko, nafanya mazoezi na kidogo kidogo. Unajua watu wengi wanajua kama Cosmas nakuwa niko nje kwa sababu muda mwingi nakuwa nafanya mazoezi, muda mwingi nakuwa niko busy na kazini. Unajua kazi na kwa unajua baada ya ngumi utafanya nini, lazima uwe na maisha zingine. Ngumi zinagusa mwili unazidi kwenda. Lakini pia mimi ni mwajiriwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanazidi kwenda.
Nini ambacho nakifanya zaidi ya tofauti na ngumi? Umeligusia hapo, umemwajilia wa
Mimi ni mwajiriwa. Ni mwajiriwa.
na kuhusiana na chuo umezungumzia pia, unasoma, unasomea nini sasa?
Chuo nasoma. Na watu wengi wanajua nisomea ni nini. Yeah, nimesomea. Niko hapo Wasibu, naam.
Pengine nini
Niko Wasibu hapo Mlimani.
wasibu kila la heri.
Yeah.
Mimi nafikiri ni kati ya mabondia ambao watakuwa mabondia wasomi. Unazungumziaje hilo? Mabondia wengi wamekuwa wanakimbia shule, wewe umeamua bado unaendelea na shule huku unacheza ngumi. Unawaambia nini mabondia ambao pengine?
Ni kitu kizuri kwamba mabondia wanatakiwa unajua ngumi zina mwisho, lakini kila mtu na matakwa yake. Mimi niliweza kufanya hivyo tangu niko shule ya msingi, na nimeanza ngumi muda mwingi, shule ya msingi mpaka sekondari nacheza ngumi niko shule. Na hata kila Manuel Mundo anajua. Nilitoka kucheza boxing bila kufanya boxing kuna niko shule, niko sekondari na safari naenda Ulaya, kuja langu nakuja kuwekeza kwenye shule. Nashukuru Mungu kwamba sikuweza kusomeshwa na baba wala na mama. Mimi niliweza kusoma mwenyewe kwa pesa yangu, ila mzazi wangu alikuwa ananihamasisha kwa sababu anajua kwa napenda kusoma. Kusoma mwenyewe kwa pesa yangu mpaka nimeweza kufika chuo, nimeweza kuajiriwa mara ya kwanza na Morogoro, nikahamishwa nikaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanazidi kwenda. Ndio.
Unaizungumziaje pia tasnia ya ngumi kwa ujumla mpaka kufikia hii leo?
Tasnia ngumi inazidi kukua kwa sababu bondia wako wengi tofauti tofauti, wanazidi kuwa wale wachanga wanazidi kuwa wanaonekana, na kama hivyo unavyoona sasa inazidi kuwa kwamba TV zinazidi kuonesha tofauti na kipindi kile. Kwa sasa hivi kwamba huwezi kujificha ficha, sasa hivi mambo yanakuwa hadharani, wenyewe wanasema. Kwa hiyo ni kuomba Mungu na vijana waweze kuwa kwa sababu si hizi, mimi sio mkubwa, ila nimeweza kupigana ngumi muda mwingi, ila muda si mrefu naweza kwenda kuretire nikaacha. Watu wengi wanalalamika kwa nini kosa ndo kuacha mapema boxing, lakini sasa inabidi nipishe watu wengine, sio kama nashindwa kuendelea, na bado umri wangu ni mdogo sana, ningekutajia. Yani umri wangu ni mdogo bado, yani sana. Yani mimi mwaka huu mwezi wa 3 nimetimiza miaka 30 taslimu neti, lakini bado ni mdogo sana, bado nahitaji kuendelea. Lakini naona sasa nimefanya mazoezi makali muda mwingi, nimeweza kuwa Cosmas Cheka, nashindwa kuwa huku shule huku boxing, watu wengi nilikuwa nawachanganya. Kwa hiyo nitaacha muda si mrefu boxing, nitawapisha watu wengine. Najua natakiwa kitu ufanye kwa kupisha watu, kama ni ngazi, ngazi unapanda na kushuka. Kwa muda sasa inabidi sasa uachie watu, ila kabla sijaachia watu kuna jambo tu nitalifanya kidogo, watajua kama Cosmas Cheka. Nikiacha boxing nakuwa nimeacha. Sitaki mtu aulize masuala ya boxing, nitafanya tu mtu bwana aniulize masuala ya biashara. Sitaki arudishe kwenye boxing, nitakuwa nafanya biashara yangu inajulikana ya boxing ya Cosmas Cheka, Cosmas Cheka. Usiniulize masuala ya ngumi. Kwangu njoo biashara ya boxing tu. Njoo, no, kwangu njoo biashara ya masuala ya biashara, lakini sio masuala ya boxing. Pale baadaye nitapoacha.
Nikikupa nafasi ya kunitajia maboksa watatu au wanne ambao unaona hawa ni maboksa wanawakilisha vizuri nchi ya Tanzania, au ni maboksa ambao kiukweli wewe unafurahi kuwatazama wakiwa ulingoni, ni wapi hao? Mabondia kama watatu au wanne.
Mabondia mimi wa kwangu wa kwanza naweza nikamtaja Nasibu Ramadhani.
Ni bondia bora sana kwangu Nasibu Ramadhani, na pia hata bondia kutoka leo wakina hawa Aida Mchanjo na Baina wa unajua mimi napenda mabondia wadogo. Nasibu moja ni mkongwe, lakini napenda mabondia wadogo. Hawa kina Idali ni mabondia wazuri, huyu Baina ameonyesha kitu, na mabondia, kuna bondia alipita anaitwa Shabani Suli Kiimbi na mwenzake Lukmani, wao cheza vizuri au nimewaona wazuri, lakini kwa topu yangu unaweza kuniambia kama Cosmas Cheka, najua una maswali mengi hata unajiuliza unataka mtaja mtu fulani, kwa sababu bondia lazima uwe bora pale unapokuwa bora, lazima uwe bora upigane na watu wewe bora zaidi. Ndio nimeweza kuifunga kwa nini? Kwa sababu bondia bora lazima upigwe. Ukikataa kupigwa huwezi kuwa bora. Iko kikubwa. Bondia bora lazima upigwe. Ukikataa kupigwa sio bora. Ila kikubwa zaidi kwamba yote kwa yote basi bondia wote kwangu mimi nawaheshimu. Mabondia wote kwangu nawaheshimu, bondia, makocha wote mimi kwangu nawaheshimu, wako vizuri na pia napenda kuambia kwamba waweze kuwasikiza makocha wao, waweze kuwa kama Cosmas Cheka, Francis Cheka, Rashid Matumla, nani sijui nani, mabondia wote ambao kwa sasa wanazidi kukua. Lakini bora zaidi ni mabondia wote nawaheshimu na wapa respect kubwa sana. Mungu awajalie na waweze kuwa na afya njema, kwa sababu unajua boxing ni ajira yako ya mikono, na boxing ndio kinachokufanya wewe kama hujaenda shule, umekosa kazi ya kuajiriwa ya sehemu yoyote, basi ujue lazima boxing unaamini ndio itakusaidia katika maisha yako. Mikono yako ndo kazi yako, lazima ukomae.
Kuna jambo nataka nikuulize. Hivi karibuni kulikuwepo na niseme kama gumzo hivi ambayo ilitokea katika tasnia ya ngumi kutokana na taarifa ambazo zilizopo kwamba bondia ambaye anawakilisha nchi ya Tanzania ambaye yuko nchini Marekani Hassan Mwakinyo aliweza kuvuliwa mikanda yake. Swala lile wewe lilipokeaje ukiwa kama bondia? Na nini ambacho unaliangalia swala kama hili?
Sio peke yake upokonya mikanda, mabondia wengi ambao mikanda. Kila mkanda una sheria yake. WBC una sheria yake, WBA, vile ni vyama, vile ni vyama. Yule alipokonya ubingwa wa Abu usipotetea miezi 6 lazima akuvue.
Kwa hiyo
Usipotetea miezi 6 lazima akuvue. Kwa hiyo unahitaji utetee miezi 6 uweze kuvuliwa. Ni hata sio yeye peke yake. Tunaona Mike Tyson alishakuvuliwa, Francis Cheka ashakuvuliwa, Cosmas Cheka ashakuvuliwa WBF. Ni mzunguko wa vyama vinavyohitaji. Inatokea unaposhinda ubingwa lazima utetee ubingwa ili uweze kupata challenge tena mbele. Ukishinda kutetea miaka mitatu, miezi mara tatu mfululizo, ubingwa unakuwa kwako.
na kuna athari ambazo unaziona pengine, au pengine hakutakuwa na athari bali kuna vitu anapaswa kuvifanya.
Hasa lazima upate, kwa sababu unaenda kuanza tena mwanzo. Yaani unaenda kuanza tena mwanzo na unaenda kuona kama mtu ambaye yani kama mtu ambaye hujapiga hatua tena. Sasa mtoto ambaye anajifunza kutembea au kutambaa. Kwa hiyo ni shida kwa mabondia ambaye kapokonywa ubingwa na bondia ambaye ana malengo baada ya boxing. Kwa hiyo tunaona huyu Mwakinyo ni mkanda wa pili sasa, WBF amepokonywa na Abu amepokonywa, na kama atakuja atapoteza mechi moja atazidi kuporomoka, lakini simwombei kwa hayo mdogo wangu, na muombea. Ni bondia ambaye sasa anapeperusha bendera vizuri Tanzania, ni bondia ambaye anafanya mazuri Tanzania, kwamba asikate tamaa. Ubingwa ni kitu cha kawaida, anytime najua atapata ubingwa na anaweza kupata ubingwa. Kama anaweza kupata ubingwa huo, atakosa kupata pia ubingwa. Kwa naamini kwamba atapata ubingwa pia.
Unazungumza bila shaka na kaka yako Francis Cheka, vipi kwa upande wake? Ndio kashastaafu ngumi au kuna vitu vingine anaviweka sawa?
Cheka bado hajastaafu ngumi. Cheka bado yupo kwenye mitikasi yake ya biashara, anaendelea biashara yake ya biashara, na ikikaa sawa atarudi kwenye ringi. Yaani na mwenyewe akitaka kuretire atasema kwamba sasa naamua kuretire sasa hivi boxing. Kama nilivyosema mimi nikiamua kuretire naamua kuretire, ila sasa hivi kuna mambo yake tu anafanya ya kibiashara. Naona narudi pale pale kwa boxing na mwisho utafanya nini? Lazima uwe na kitega uchumi. Sasa Cheka anafanya mitikasi yake tu ya maisha, baadaye kaa sawa atarudi atatangaza umma kwamba sasa jamani na retire boxing nafanya mambo yangu haya.
Tumalizie na Cosmas Cheka mwenyewe, nini ambacho ungependa kuambia wapenzi wa shabiki wa wanaokutazama katika tasnia ya ngumi, chochote kile ambacho ungependa kuzungumza?
Kwamba mimi nakwambia kwamba wawe na upendo na waweze kuwapenda maboksa wao, kupotea, kuteleza, kuanguka ni kitu cha kawaida kwenye swala la michezo. Kwa hiyo wawe na kitu ambacho kinaitwa activity, yani kwamba ni kitu ambacho cha good cha kuweza kumpa mshabiki wako moyo, au wanasema usiwe na increase, ndio unaongezeka ongezeka tu. Unaweza mtu akanaongezeka ambaye hana maana kwenye ushabiki. Mwingine anashabikia tu pale anapocheza, lakini hajui kitu anachokipata. Kama mtu shabiki wako basi mpe moyo zaidi ili aweze kuwa bora zaidi kama anahitaji kuwa bora, lakini sio kumpa Kumpa, wanasema kumpa, kumvisha moyo, hii ni kitu ambacho kibaya sana kwa swala. So ni boxing, michezo yote inakuwa haifai, lakini unapompa mtu moyo anajua amekosea nini na kesho yake atapatia vipi.